Kwa miaka 3 kweli hujawasomea wananchi mapato na matumizi? Naomba majibu.
Wananchi, kweli sijasoma mapato na matumizi miaka 3?
Yaani hapa tunatumia udikteta kweli kweli. Wananchi hata ukihoji labda ulipe faini au uitwe polisi.
Najua anayefanya vibaya ni yule ambaye anajua miongozo inatakiwa ifanye nini. Yeye ndo aliyetumwa na serikali, amwambie kama kuna kitu mwenyekiti wa kijiji anakosea, mwambie.
Mhusika mwenyewe mtendaji yupo hapa, ana nakala zake ofisini zisomwe mbele yetu hapa.
Mtendaji huyu uondoke naye. Research.
Ndugu zangu wana Kafundo, leo nimekuja kwenu. Nimekuja kwenu kwa jambo moja tu. Nilipata simu kutoka watu miongoni kutoka Kafundo zikizungumza uhitaji wa kunialika kuja kuzungumza na nyinyi. Nimefika kwa sababu mkutano huu ningeupanga kama wa kwangu, ningetoka na ajenda wilayani, lakini kwa kuwa nimehitajika, manake ajenda zimetokana na wananchi wenyewe. Kazi yetu kama viongozi ni kutii na kuheshimu dhamana ya watu waliotupa nafasi. Mtendaji wa kijiji kwa miaka 3 kweli hujawasomea wananchi mapato na matumizi? Naomba majibu.
Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa maiki. Nani hoja yao wanaoisema kwamba hatujasoma taarifa ya mapato na matumizi sio kweli. Mapato na matumizi nimesoma na document ninazo ofisini, zingine nimezipeleka ofisi ya kata, maana kila unapofanya mkutano taarifa unaipeleka ofisi ya kata, naye anapeleka halmashauri. Kwa hiyo sio kweli kwamba miaka 3 mfululizo sijasoma mapato na matumizi. Mapato na matumizi tumesoma.
Awaambie. Yaani waambie kweli sijasoma au ndo waseme ndio au hapana.
Wananchi, kweli sijasoma mapato na matumizi miaka 3?
Kafundo oye! Kafundo oye! Halmashauri ya kijiji msisome. Haya, wazee maarufu, naomba mzee mmoja mpelekee maiki anieleze, aelezee walisoma ili afafanue vizuri. Nataka nipate majibu.
Idumu siasa ya kujitegemea, ni swala la kujitegemea. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, nikuombe kwa kifupi kitu kieleweke. Mhusika mwenyewe mtendaji yupo hapa, ana nakala zake ofisini zisomwe mbele yetu hapa. Shortcut. Sasa kueleza kitu ambacho kiliandikwa kwenye maandishi nikakikalisha kichwani, tena naeleza uongo.
Kwa nini nilisema nijue wanaosema mapato na matumizi yalisemwa, si ndivyo? Kwa sababu mimi siishi Kafundo. Sisi Kafundo kabisa, mimi Kafundo mnaijua nyinyi. Haya, mtendaji tuletee tuone muhtasari yako. Siko hapa hapa. Kama wananchi waongo tutajua majibu. Yawezekana mkutano uliitwa wewe ufiki alafu na laumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hata kwa ujio wako hapa kutusikiliza wananchi, tunaongea yaliyo ya moyoni. Hii Kafundo ina miradi ya mashamba ambayo inatuingizia kipato kikubwa sana. Tunavyoongea wananchi tunalia kwa sababu toka miaka 3 mwaka jana kurudi nyuma hakuna mkutano ambao umeitwa wa wananchi kwamba wananchi wazungumze wawe huru na mkutano. Hakuna. Hata muhula wa uliopita hakuna mkutano ulioitishwa kwamba viongozi ambao walikuwepo waage wasome na mapato na matumizi. Yaani hapa tunatumia udikteta kweli kweli. Wananchi hata ukihoji labda ulipe faini au uitwe polisi. Hata wajumbe wanavyonyosha mkono wanaogopa. Ndani humo wanasema tumeshindwa. Hata ukisema nasema ulipe au ufukuzwe kuwa mjumbe. Kwa na wao wanatetea tu kwa jina la ujumbe libaki. Sasa miradi ni ya mashamba yako 140. Na kuna hela ya mbunge ambayo tulipewa ya maendeleo nayo hatuioni ilipo. Na wananchi walichanga pesa ya barabara kitongoji chini, nayo ilichukuliwa na halmashauri hapa, lakini Hatujui ilipo.
Fedha shilingi ngapi?
800,000,
Na mfuko wa mbunge shilingi ngapi?
2,500,000.
Mtendaji, tunaomba ufafanuzi hizo hela wakati mnasubiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hela za mfuko wa jimbo zilipoingia kwenye akaunti na nilienda na nilikiri kwamba nimepokea fedha shilingi 2,500,000. Na hizo fedha baada ya kukiri kupokea, nikaja kuambia wananchi kwamba kuna fedha za mbunge zimeingia, lakini hizo fedha za mbunge zilipokuwa zimeingia zilikuwa zinaelekeza, tulimwomba kununua makarabati, na makarabati hayo tulishawatangazia wananchi na tukakutana nao na tukayanunua makarabati ambayo yapo kwenye barabara tatu za mitaa, Mwakabumbe Road, Mwakabumbe Road, Ndomba Road na Mwambembe Road hii hapa. Na makarabati hayo Mheshimiwa Mwenyekiti tayari tumeshayanunua yapo.
Hayo 800,000. Kuna 800,000 walichanga. Vitongoji wapi su? Vitongoji chini su.
Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ambazo wanazosema shilingi 800,000 sikuchanga mimi, aliyechanga ni mwenyekiti wa kitongoji. Wao walikuwa wameshaibua mradi kwamba tunataka tulime barabara ya mtaa ambayo ni Mwakabumbe Road kutoka hapo kwenda kule inajikita kwenda kwa Mwambembe Road. Baada ya wao kufanya makisio kwamba tunataka tuchange michango hiyo, wakaja kwenye serikali ya kijiji kwamba tunaomba mubariki kwamba ili tuweze kujenga barabara. Wao wenyewe wakasema mchango ni shilingi 3,000 3,000. Wakasema mtendaji, basi tunakuomba ukatununulie vitabu risiti ambapo ndivyo ambapo tutazunguka kwa wananchi kwenda kuchangisha michango. Walipochangisha michango, fedha hatukushika ofisi, walishika wao wenyewe. Waliposhika fedha, mapato na matumizi walikuwa wanayasoma wao wenyewe kwenye kitongoji, tukienda kusimamia sisi kama serikali ya kijiji.
Lakini miongozo inasemaje?
Kwa hiyo na
Miongozo inasemaje kwenye michango? Yaani nataka tuelekezane hapa mbele ya watu ili nao waelewe na siku nyingine wewe tusaidie. Yaani michango, anaye mwenye mamlaka ya kuchangisha fedha na kusimamia ni nani? Ili nataka tuelewane vizuri. Ili ni
kwa kuwa michango ilikuwa ni kwenye kitongoji, wao wenyewe kwenye mkutano mkuu ambao ulikuwa ni wa kijiji waliomba kwamba sisi kama kitongoji, serikali ya kijiji mtasimamia mwenendo wa michango, lakini hii michango tutateua kamati ya kitongoji ambayo wataambatana na mwenyekiti wa kitongoji, kipindi hicho alikuwa ni John Ambika.
haya ulivyosimamia hela zilifanya kazi kama walivyotarajia?
Baadhi ya fedha zilifanya kazi nilipokuwa ninahitaji taarifa za utekelezaji. Fedha zingine zilifanya kazi na mwaka jana hizo fedha wakati wanazidai tukaenda kuzichukua kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni Smata Mwambiale, ambaye ndio alikuwa yupo kwenye kitongoji hicho. Na hizo fedha tulimkabidhi mzee Mwamasinga mbele ya mkutano wa kitongoji kwamba sasa jamani, fedha hizi hapa tumezichukua. Kwa hiyo sisi kama kijiji mnasemaje? Wakasema mtendaji, tunataka tumchague mtu ambaye atakayetushikia fedha hizo. Kwa hiyo walimchagua mzee Mwamasinga, yupo hapa, naomba simama mzee Mwamasinga.
Na wewe ongea tu, mimi ndo naongoza maelezo. Mzee kaa tu.
Kwa hiyo wao wakakubaliana kwamba hizo fedha mtendaji, kwa sababu zitaenda kufanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba fedha azishike mzee Mwamasinga.
Shilingi ngapi?
Ilikuwa ni shilingi 200,000, si ndio mzee?
600,000 ndo walifanyia kazi.
Ndio. Na fedha zingine Mheshimiwa Mwenyekiti,
Yaani ngoja mtendaji nikwambie, relax. Usipo relax utapata matatizo.
na fedha zingine Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwenyekiti wa kitongoji anachangisha michango, ana fedha shilingi 63,000. Hizo fedha tumejaribu kumdai mpaka tumeenda, kipindi hicho alikuwepo ni mtendaji kata alikuwa Mlawa, tumeenda aturejeshe fedha, lakini mpaka dakika hii ya leo hakuwepo. Alienda Dar es Salaam, alikuwa anaugulia Dar es Salaam, amekaa kama miaka mitatu labda mingapi. Alipokuja tukaendelea kumdai fedha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwenyekiti aliyekuwa ameibua mradi na anachangisha zile fedha bado anazo shilingi 63,000, lakini fedha zingine zilishafanya kazi, wao wenyewe wakasema tunataka tuweke mete. Kwa hiyo sisi kama sisi mete moja shilingi 3,000. Kwa hiyo wao na maana katika hiyo fedha walipokuwa wamechangisha Wakaanza kuweka meta, ina maana wao wenyewe waliweka kama ni ajira ya muda mfupi, na mpaka ikafika hatua fedha zilizokuwa zimebaki mpaka mwaka jana tulipokuwa tunaanza kuzifuatilia zilibaki shilingi 200,000, na hizo fedha 200,000 tukazichukua kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni Simata Mwambiale, tukazileta kwenye mkutano kwamba fedha zilizobaki ni hizi hapa. Kwa hiyo akasema sasa hizi fedha hatutaki ziende ofisini kwenu, tunataka kwa sababu mradi utaendelea kutekelezwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo fedha hizo tunaziomba atabaki nazo mzee wa Masinga. Kwa hiyo shilingi 200,000. Kwa hiyo mpaka mwaka jana fedha ambazo zilizobaki ni shilingi 200,000. Sijaishika mimi mkononi, hapana. Na mpaka sasa hivi huyo mzee akisema zilete fedha, na maana fedha hizo zipo.
Haya, 865,000 mwenyekiti wa kitongoji, 200,000 anazo, kwa hiyo iliyotumika 535,000, si ndio?
Yes.
Haya, hayo mengine afisa utumishi tutamleta mkaguzi atupitie ili tujiridhishe. Na maploti hayo 147. Gavana, mnakodisha shilingi ngapi kwa ploti?
Inategemeana mheshimiwa mwenyekiti, lakini naomba nikanushe taarifa yao ya kusema viploti 147.
Kwa mfano viko vingapi?
Haviko viploti 147, ni 102.
Haya, 147, 142.
102.
Si ndio nasema 147 kwa 142.
Kwa hiyo sio 147.
Mimi nikuulize vilipatikanaje mpaka hao washindwe kuelewa na wao uelewe? Yaani nataka ni yaani unajua mimi najifunza eh. Ndio maana maswali yako kwa yaani kwenu wananchi na mtendaji mlivyovigawa, si mliwaambia au ulivikuta?
Mimi niliyakuta mashamba 93 wakati nafika. Hapo wakati nimeyakuta mashamba 93, wananchi wakasema kuna mashamba mengine ya wananchi wanaolima ni makubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuyafanyeje? Tuyapasue. Ndio mpaka yakafika 102. Na vile viploti mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba sio kwamba ni viploti ambavyo mtu unakuwa na bei moja inafanana. Kuna kiploti kingine kinakuwa ni kikubwa kinakodishiwa kwa shilingi 30,000. Kingine kinakuwa ni kidogo kinakodishwa kwa shilingi 15,000. Kingine kinakuwa kinafuatia kwenye shamba la 30,000 kinakodishwa kwa shilingi 20,000 na vingine mpaka 10,000. Kwa hiyo kwenye mgawanyo huo kuna mashamba ambayo mengine ni kwa shilingi 30,000, mengine ni shilingi 20,000, mengine ni shilingi 15,000 mpaka 10,000.
Kwa tukubaliane kwamba wananchi sio 147, si ndivyo? Ni 102. Kwa sababu mashamba hayami, si yako tumbo gani kule? Kwa hiyo kingine, mtendaji wa kata kesho kahakikishe mashamba. Mtendaji wa kata kesho, wewe usijibu, wewe chukua tu. Hali leo msinikorofishe. Shika mic. Wewe chukua tu maelekezo. Kesho kahakikishe mashamba. 1, 2, 3, 4, 5. Nimesema nikienda mimi sehemu siachi mfupa, lazima tutafune. Kabla hamjakodisha gavana, huwa mnafanyaje?
Kabla hatujakodisha mheshimiwa mwenyekiti, kwanza tunaitisha kikao cha serikali ya kijiji kwamba msimu huu tunataka tukodishe mashamba. Lakini pia kwa idadi ya mashamba 102 huwa tuna vitongoji vitatu. Kwa hiyo sisi kama serikali huwa tunaangalia uhitaji wa watu. Kama ni mashamba 102 tunagawa kwa vitongoji vitatu kwamba kila mwananchi aweze kunufaika. Na tunapofanya hivyo kwamba kila mwananchi aweze kunufaika ni kwa maana mwananchi aliyelima mwaka huu hapaswi kulima tena mwakani. Na maana tunafanya hivyo kwa huduma hii kwamba kila mwananchi aweze kuguswa kwa sababu haya ni mashamba ya kijiji. Na baada ya hapo tunakuja kuwatangazia wananchi tukitoka kwenye vikao vyetu vya ndani kwamba sasa jamani, huu ni msimu wa ukodishaji wa nini? Wa mashamba. Tukishafanya hivyo, wananchi wanaandika barua ya kuomba kulima mashamba. Kwa hiyo zile barua zikija tunaangalia huyu kama amelima msimu uliopita tunasema hapana, lakini ambaye hajawahi lima ndio tunayemchukua. Kwa hiyo baada ya hapo tunatangaza kwamba siku fulani tunaenda kukodisha nini? Mashamba. Kwa hiyo wakisha kuja wanaleta fedha, wakileta fedha na risiti tunawapa. Kwa hiyo tunafanya kwa mtindo huu.
Haya. Mfano niulize mwaka jana Mlikusanya shilingi ngapi na mlifanyia nini? Yaani zile hela za mwaka jana mlikusanya shilingi ngapi na mlifanyia nini? Ili nielewe hilo lalamiko lao. Mimi natafuta lalamiko, kwa nini linalalamika?
Kwa mwaka jana tulikusanya kama milioni 2 na laki 5 na 35,000.
Baada ya kukusanya mkafanyia nini?
Baada ya kukusanya hizo fedha kuna shughuli ambazo zilikuwa zimeshafanyika. Kwanza tulikuwa na uhitaji pale shuleni, tukapeleka fedha kama 460,000. Lakini pia tukaanza kukarabati ofisi yetu hii ya kijiji. Ndio, alafu pia tukahitaji fedha ya kusafirisha malingi karavati kutoka Kyela kuja kijijini.